Nani daktari bingwa kati yenu? Nahitaji afanyiwe upasuaji haraka. Amepigwa risasi nyingi. Wakishindwa kazi, uwa wote.
Sio kweli.
Wamemaliza.
Chukua mateka na dawa za kutosha.
Agizo limeeleweka. Brutus, haraka haraka.
How many times do I have to tell you this? Siwajui hawa watu.
Afande, tusifanye kama mtuhumiwa. Mimi nafikiri tungeongea naye vizuri tu angetuelewa. Au unasemaje?
Hatuwezi kuzungumza naye kirafiki ikiwa walinzi watatu wameuawa na daktari wawili na wagonjwa watatu. CCTV kamera zote zimezimwa kabla ya tukio. Unafikiri ni nani anayejua ikiwa yeye ndo mtoa huduma hapa?
Lakini tukumbuke kwamba huyu hahusiki na vitengo vya ulinzi.
No, ni uzembe tu.
Mimi nafikiri tumwache aende.
Tuondoke naye kituoni.
Kwa nini?
Atalala ndani.
Hapana. Hapana.
Ana majibu yote.
Kupotea mtoto mwaka 1989, mama ajifungua mtoto na kupoteza. Hapana. Ajali ya treni, mtoto amepotea, familia yatengana, mama atengana na watoto wake.
Hello mpenzi. Vipi, unaendeleaje? Sawa baby. Mimi niko vizuri, usijali. Sema baadaye nitatoka kidogo kwa ajili ya mizunguko ya hapa na pale. Usijali.
Kikundi cha waasi. Msichana anaongoza kundi la waasi. Mbona hakuna rekodi yoyote? Ina maana hamna anayejua hili kundi.
Yes! Yes! Oh no. Imefutwa. Hello Dr. Benny. Naomba namba ya Nikita tafadhali. What? Ameuawa? Oh my God. Asante kwa taarifa. Hello?
Njoo Coco Beach, nina taarifa unazotafuta.
Wewe nani? Hello? Hello?
Ungeniambia mapema ningejua nini cha. Anyway, kuna hii tenda daraja la kutokea kijiji ndio ikaunganishwe na daraja la Kigamboni. Hakikisha hii tenda inaingia kwenye kampuni yangu ya ujenzi.
Pia nimepokea barua ya tenda kutengeneza daraja linalounganisha barabara za mtaa kutoka Mbagala kuja Tandika kupitia Mto Mzinga. Ina thamani ya milioni 400.
Ah, hapana. Hiyo ni pesa kidogo sana kwangu. Hatuwezi kutengeneza makaravati. Hebu mpatie hiyo tenda mkuu wa wilaya apate angalau pesa ya chai.
Sawa.
Na ngoja mrejesho.
Sawa.
Tukutane Mandazi Road saa 2 usiku.
Sawa, lakini mbona nilikuja Coco Beach na sikukuona?
Hakikisha unakuja mwenyewe, usifuatiliwe na mtu.
Madam. Yani umependeza sana. Kama sio wewe vile. Yani leo umekuja kivingine kabisa.
Huyu amenifananisha.
Hauna kombati, fegi.
Nimeshapata pa kuanzia.
Unaweza kuingia ndani ya gari tukaongea?
Inashindikanaje? Huo mtaa unapatikana Kibonde Maji,
Bonde Maji ndio wapi huko?
viwanja vya Zakhem Mbagala.
Yake tena tukale ulojo.
Kwa ndugu yangu kila unamuona anatoka kisiwani unajua ni Mpemba, si ndio?
Watakasema utaki au nikuletee?
Acha mzaa basi unaponikuta niko na wageni.
Samahani dada, huyu ni msanii mwenzangu, tunaigiza wote.
Sijali.
Haya, ngoja mimi niende, kirudi nitakuletea kipande cha halua.
Rafiki yako anajua kuigiza.
Ila sio mwigizaji kabisa. Yeye ni mtu wa props.
Props.
Ndio. Ndio nilokuambia anaweza kutengeneza props za blue.